Faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watukufu wa Islam, awali ya yote nazihusia kwanza nafsi zenu ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, na bila shaka wamefaulu wacha Mungu. Neno takwa Allah katika maana yake ya jumla, anatakiwa Muislamu, anatakiwa muumini apatikane katika yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na akosekane katika yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hii ndiyo maana ya jumla ya neno takwa Allah. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo tutayaangalia maswali matano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu. Ukiisoma Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maswali haya matano utayaona ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu. Na katika kumuuliza kwake mwanadamu hayo maswali matano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtaka mwanadamu ayajibu, kwa sababu yeye ni kiumbe ameumbwa na Mola wake, hawezi akatoa majibu yaliyokuwa sahihi. Anayeweza kutoa majibu yaliyokuwa sahihi ni yule aliyemuumba mwanadamu, ambaye ndiye anayemjua mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu, wewe ni nani? Swali la pili akaulizwa, je, wewe umetolewa kutoka wapi? Swali la tatu akaulizwa, je, kwa sasa hivi wewe uko wapi? Swali la nne akaulizwa mwanadamu, je, utapelekwa wapi au unapelekwa wapi? Na swali la tano akaulizwa, je, huko unakopelekwa, ukishapelekwa ndiyo umeshapelekwa, hakuna tena jambo lingine? Haya ni maswali matano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu. Mara nyingi sana ukimuuliza mtu na jina lake ni Fatima, atakwambia mimi ni Fatima. Wamejibu vyema, lakini bado hawajaweza kueleza kwa ufasaha kwamba mimi ni nani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu anaweza akalibadilisha jina lake, na jamii inayomzunguka mtu huyo ikakubali mabadiliko hayo. Lakini jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomueleza mwanadamu kwamba wewe ni nani, mwanadamu hawezi hata mara moja akabadilisha, atabakia hivyo hivyo alivyoelezwa na Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mwanadamu kwamba yeye ni nani ndani ya kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Karim, katika sura nyingi tu na aya nyingi tu, na yachukua yale maelezo yaliyomo katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12 mpaka aya 14. Mwenyezi Mungu akamwambia mwanadamu, walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sadaqa Allahu al-azim. Na hakika tulimuumba mtu wa kwanza baba yenu Adam, tulimuumba yeye kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Qur'ani imekwenda kutaja mpaka jina la udongo Uliotumika katika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi ya udongo na kila tabaka lina jina lake. Qur'ani haikuishia tu kueleza ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo. Qur'ani imekwenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kwamba udongo ule ulikuwa ni udongo wa sulala. Wataalamu wa fani za kiilmu za kidunia, udongo wa sulala wanauita clay soil. Hii ndiyo sampuli ya udongo iliyotumika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, na Qur'ani ikaenda kueleza mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo wa sulala. Katika sura ya 15, Suratul Hijri, aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikaenda kukasema min hamain masnuni, udongo wa sulala, clay soil, unapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Hapo ndipo unapopatikana udongo wa sulala. Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wakaja katika mgongo wa ardhi, walikuja na chombo mithili ya karai, wakauchukua ule udongo wa sulala wakautia katika kile chombo, kisha udongo ukahamishwa kutoka katika mgongo huu wa ardhi. Udongo ulipelekwa katika ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Kwa nini udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi, na yule anayetakiwa kutengenezwa kutokana na udongo wa sulala anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi? Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa nini sasa hivi udongo unahamishwa unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine? Malaika walikibeba kile chombo kikiwa ndani yake na ule udongo wa sulala, clay soil. Udongo ulihamishwa ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Walipokifikisha kile chombo, wakaambiwa wakiweke hapo walipotakiwa kukiweka, wakakiweka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wautie maji ule udongo, wakautia maji ule udongo. Basi hapa palipita muda, haikuwa tu ya kwamba kilipoletwa kile chombo kikiwa na ule udongo wa sulala ndiyo pale pale akafinangwa mwanadamu. Palipita muda. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakika ulimpitikia mwanadamu muda mrefu, wala yeye hakuwa kuwa ni kitu kinachojulikana kama sasa hivi kinavyojulikana kiumbe anayeitwa mwanadamu. Ilikuwa yeye hajulikani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule udongo ndani ya kile chombo alikuwa anaupindua, anauhamisha, anautoa kwenye steji moja anaupeleka kwenye steji nyingine. Udongo unahamishwa kutoka kwenye steji moja na kupelekwa katika steji nyingine. Hapa ulikuwa unachekechwa ule udongo, takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa, upate kubakia udongo safi wa sulala. Nini falsafa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuhamisha ule udongo ndani ya kile chombo, ukahamishwa kutoka katika mgongo wa ardhi ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamwonyesha mwanadamu mapema kabla hajatengenezwa bile lake ambalo ndilo hili tulilokuwa nalo, ajijue, ajitambue ya kwamba mimi ni kiumbe wa hijra, na hijra yenyewe Inakuwa ni hijra ya lazima, voluntary hijra. Akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa, akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa hijra tu, wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kunakuwa ni kwa lazima. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha ardhi kilichokuja kuchukuliwa katika ardhi. Na sasa hivi kipande hiki cha ardhi kinaishi juu ya mgongo wa ardhi, kinatembea juu ya mgongo wa ardhi, kinakaa juu ya mgongo wa ardhi, kinakaa juu ya mgongo wa ardhi, kinalala juu ya mgongo wa ardhi, kinaamka juu ya mgongo wa ardhi. Na itafika mahali kipande hiki cha ardhi, thumma amatahu fa akbara, kitafishwa, kitarudishwa tena katika ardhi, na ardhi haipungui. Kile kiasi kilichochukuliwa ndio kiasi kile kile kinachorudishwa katika ardhi. Thumma idha shaa anshara, kisha akipenda atamtoa tena kama alivyomtoa mara ya kwanza. Wanakemia wamekubali ya kwamba ilivyosema Qur'ani ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, sayansi imekubali. Ushahidi wa kwanza unaothibitisha kisayansi, kikemia ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo ni kupatikana kwa elementi za kiardhi, ni kupatikana kwa chembechembe za kiardhi katika mwili wa mwanadamu. Wanakemia wamekuja kugundua katika mwili wa mwanadamu kuna elementi zipatazo 27. Kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi ni elementi za kiardhi, ni chembechembe za kiardhi, hazipatikani sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa ardhini na katika mwili wa mwanadamu. Kukuonyesha wewe ni nani, wewe ni kipande tu cha ardhi kilichochukuliwa katika ardhi na kitarejeshwa tena katika ardhi na kitatolewa tena katika ardhi. Ushahidi wa pili, mwili wa mwanadamu unajengwa na vitu vya kutoka huko huko chini ya ardhi. Mwili wa mwanadamu unahitaji protini, unahitaji carbohydrate, unahitaji madini ya aina mbalimbali, vitamini za aina mbalimbali, unahitaji maji, unahitaji sukari, unahitaji chumvi, unahitaji fats, mafuta, unahitaji fiber. Vitu vyote hivi vinapatikana chini ya ardhi, na vitu vyote hivi ndivyo vinavyokuja kuujenga mwili wa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe aliyekuwa dhaifu, hawezi kuvipata vitu hivi vyote. Mwenyezi Mungu amemwekea mimea mbalimbali, ndiyo inayofanya kazi ya kumfyonzea mwanadamu vitu vyote hivyo kutoka chini ya ardhi. Mwanadamu anavipata kutokea chini ya ardhi, ndivyo vinavyokuja kuujenga mwili wa mwanadamu, kuustawisha mwili wa mwanadamu, kuurutubisha mwili wa mwanadamu. Falyanzur linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu akiangalie chakula chake. Kina nini chakula cha mwanadamu? Kina uhusiano wa kumfahamisha mwanadamu ya kwamba yeye ni kipande cha ardhi. Chakula chako kinakufahamisha hivyo. Mahitajio yake yote ya mwili mwanadamu yote yanatoka chini ya ardhi. Hakuna hata kitu kimoja cha mwanadamu kinachohusiana na mwili wake kisichotokana na ardhi. Nguo yake ni pamba, inapandwa chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Maji yake ya kunywa yanatoka chini ya ardhi, na ndiko alikotolewa mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Oksijeni yake anaipata kupitia mimea iliyopandwa juu ya mgongo wa ardhi, ambako ndiko alikotolewa mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Trekta lake, gari yake, meli yake, baiskeli yake, pikipiki yake ni chuma kinachimbwa chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu. Na elementi hii pia katika mwili wa mwanadamu inapatikana. Hata nishati ya kuendesha vitu vyote hivyo, petroli, diesel, grisi, oil, vyote vinatoka chini ya ardhi, ndiko alikotoka mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu.
Basi tumchukue na yeye, tukichukue kipande hiki cha ardhi kinachoitwa mwanadamu, tukipeleke maabara, ikiwa bidhaa zake zote zinatokana na ardhi, na kipande hiki kinachoitwa mwanadamu ni kipande cha ardhi, tukipeleke maabara, alafu tuone tutapata nini ndani yake. 80% ya mwili wa mwanadamu umejengwa kutokana na maji. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna, tumefanya kila kitu kilichokuwa hai kutokana na maji. Hivi nyinyi hamwamini? Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tunapata lita 20 za maji, sawasawa na dumu moja. Dumu moja la maji bombani linauzwa shilingi ngapi? Yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja wa sabuni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, itapatikana rangi kama mchovyo mmoja tu wa brashi, itakuwa imekwisha. Rangi ya kiasi kama hicho katika hardware utauziwa bei gani? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya fosfeti. Fosfeti iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tutapata njiti 120. Ni sawasawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja nimerejea rejea sana kukihesabu, kina njiti 40. Kibiriti kimoja shilingi ngapi dukani? Huyo ndiye mwanadamu. Vitu vyote vyauzwa dukani. Akipewa mtu shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania, ananunua na tenji inarudi. Na ndiyo maana alipokuwa katika steji ya dongo, Mwenyezi Mungu aliwakataza malaika msilisujudie hilo dongo, akawaambia fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina, subirini kwanza nilitengeneze sawasawa ili dongo, kisha nilipulizie roho itokanayo na mimi. Hapo ndipo faqa'u lahu sajidina, ndipo muliangukie na kulisujudia. Amri ya kusujudiwa mwanadamu na malaika ilikuja baada ya dongo kupuliziwa roho. Kumbe kilichokuwa na thamani katika mwili wa mwanadamu sio mwili, ni roho. Na ndiyo maana ikishatolewa ile roho, watu hawataki tena kukaa na wewe, wakupende kadiri ya kukupenda. Pengine mtu ni baba yake mzazi, ni mama yake mzazi, ni mkewe, ni mumewe, ni dada yake, ni kaka yake, ni mtoto wake. Watu wataketi kama tulivyoketi. Saa ngapi tufanye maandalizi ya kulichukua hili dongo na kulirudisha kwenye asili yake? Kwa nini hawataki kukaa na wewe? Kilichokuwa na thamani ndani ya mwili wako hakipo tena, kilichobakia ni kitu ambacho kimejaa hasara tu. Tukufu wa Islam, tuzingatie hapa, tujiangalie hapa. Mimi ni nani? Nimetolewa kutoka wapi? Niko wapi? Napelekwa wapi? Na nini mwisho wa huko nakokwenda? Alhadithu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, idha mata ibna adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmun yantafi'u bihi au waladun salihun yad'u lah. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, pindi atakapokufa mwanadamu majambo yake yote yanakuwa yamekatika, isipokuwa mambo matatu tu. Kama alitoa sadaka yenye kuendelea, kujenga msikiti, kujenga madrasa, kuchimba kisima, kupanda mti wa matunda au wa kivuli, kujenga daraja, ni katika sadaqatun jaria. Ukiondoka kwenye akaunti yako inaingia. Na ukiuanzisha uovu katika dunia kisha ukaondoka, warithi wako wakauendeleza ule uovu, kwenye akaunti yako inaingia. Au ilmun yantafiu bihi, Au ilmu yenye manufaa, ukasoma ukawasomesha wenzako, ukaondoka katika dunia, wakaendelea kusomesha, kwenye akaunti yako inaingia. Au waladun salihun yad'u laha, au mtoto mwema mwenye kuwaombea wazazi wake, inaingia kwenye akaunti. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi lmuhtadun faidha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailil alim faidha qara'ta alqurana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.